Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile hapa kwa kuenzi siku ya mwalimu duniani, ninaomba unikubalie nitambue watu wawili kwa niaba ya walimu wote ambao mimi nimepita kwenye mikono yao. Kama kawaida, siku kama ya leo huwa napenda kutambua mchango wa walimu kwenye maisha yangu, walionifundisha toka darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Walimu hawa walinivumilia sana. Mimi ni miongoni mwa vijana ambao tumetoka vijijini sana, lakini walinifundisha bila kujali hali yangu. Mahali ambapo sikuelewa walinivumilia, na mahali ambapo nilielewa walinitia moyo. Walikuwa wazazi na walezi, lakini muhimu zaidi walikuwa waelekezaji. Na wengi walikuwa wananiambia pambana, utafika mbali. Niliwahi kualika hapa walimu walionifundisha shule ya msingi, baadaye nikawaita walimu walionifundisha sekondari. Leo nimewaalika walimu wawili walionifundisha chuo cha ualimu. Naomba kutambua uwepo wa Mwalimu Justin Teminyanda Muhangwa. Huyu ni mwalimu amestaafu sasa. Alinifundisha chuo cha ualimu Katoke, kule nilikokuwa nasoma mafunzo ya ualimu wa daraja la 3A. Na mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye ualimu mimi sikuacha kitu. Nimesoma grade A, nimesoma diploma, nimesoma certificate ya ualimu, nimesoma certificate na nikaapa ikifika miaka 45 lazima niwe na PhD, na nikaipata. Namshukuru Mungu sana. Baba huyu simama hapa. Alikuwa mwalimu ambaye anapendwa na kila mwanachuo. Alikuwa na mwandiko mzuri sana, msimwone hivi. Kipindi chake kikifika, kama kuna mwalimu anaendelea kufundisha, utasikia wanachuo wanamwambia mwalimu, kipindi kimeisha, kwa sababu darasa lake ilikuwa burudani. Alikuwa na msemo mmoja, alikuwa anapenda kusema, anayesoma atafaulu, asiyesoma asimlaumu mtu. Kwa kweli kauli mbiu hiyo ilikuwa taa na nuru ya maisha yangu. Mwalimu, nakushukuru sana katika kutambua mchango wako kwenye maisha yangu. Nimekuandalia zawadi ndogo iwe ukumbusho katika maisha yangu na maisha yako katika kustaafu kwako, kwamba wewe una mchango mkubwa kunifikisha hapa. Zile nani zangu ziko wapi? Nina tuzo ndogo kwa ajili yako, ili hii iwe kumbukumbu utakapokuwa nyumbani na kuwafanya watu wengine wanaofanya kazi ya ualimu watambue kuwa wewe ni taa ya njia yetu, na nakushukuru kwa mafanikio haya. Asante sana. Asante sana. Wa pili, naomba nitambue, wakati naenda chuo cha ualimu Katoke, nilikuta mwalimu mmoja alikuwa mkuu wa chuo, anaitwa Martin Mwombeki. Huyu alikuwa mkali, hakuwa na mchezo. Tukiwa chuoni, kilikuwa ni chuo ambacho kina asili ya kijeshi. Tunakimbia mchaka mchaka, tunafyeka, tunalima mibuni, tulikuwa na mashamba pale, na mimi akanipa kazi, nikawa operator wa mashine ya chuo ya umeme. Wakati huo ili upewe kazi ya kuendesha kuwa operator wa mashine ya chuo, lazima upimwe kwamba hutaiba mafuta. Mzee huyu akanipa hiyo kazi, na nilivyoifanya baada ya muda nikawa waziri wa serikali ya wanachuo. Sasa pale chuoni, kwenda kwa mkuu wa chuo, mkipangwa kwenda kwake, kuna shughuli za kufanya, ilikuwa raha sana. Tulikuwa tunagombea kwenda kufanya kazi kwa mkuu wa chuo. Kwa nini? Kwa sababu mke wake alikuwa mama mwema, na mimi nilimuomba aje na mama. Mama huyu ilikuwa mkifika, hata kama kuna kufyeka pale kwa mkuu wa chuo, anawaambia tulieni wanangu, mnapewa soda kwanza.
Kwa hiyo ukipangwa kazi ya kwa mkuu wa chuo mnaigombea. Na anayepanga kazi asipokupanga kwa Mwombeki unalalamika kwa sababu kulikuwa na mnuso. Amekuja na mama na alikuwa hacheki ukileta upuzi. Kama mnavyojua walimu wote hapa, wanafunzi wenu wamewapa majina hata kama hamyajui. Na wanafunzi wanakupa jina kulingana na unavyosema kila siku. Kuna wengine kila akitaka kusema akisema actually, wanafunzi watakuita actually. Kuna mwalimu mwingine alikuwa anapenda kusema unyama unyama, tukamuita unyama unyama. Mzee Mwombeki ili afungue sentence, na kwa sababu anatoka Kagera alikuwa na sentence yake ya Kiingereza, alikuwa anapenda kusema for sure, hili jambo lazima likome. Sasa sijui kama aliwahi kujua tulikuwa tunamuita hivyo. Kwa hiyo akija mnamwona anakuja, mnatulia, for sure anakuja, mnajipanga. Mzee nakushukuru sana. Na yeye amestaafu, sasa anaishi Bukoba. Tunamshukuru Mungu amempa afya njema, ana mchango mkubwa sana katika maisha yangu ya taaluma ya ualimu na katika kazi zangu hizi ninazozifanya. Mzee, naomba usogee hapa, uje na mama. Mnaweza mkaona pamoja na kustaafu bado ni smart, tai iko pale pale. Karibu mzee hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, niliona nitambue kwa niaba ya walimu wote ambao nimepita mikononi mwao, na mwalimu mwingine yuko hapa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Huyo alinifundisha kuanzia darasa la 3 mpaka darasa la 7. Haya, amenichapa viboko sana. Kuna wakati huwa namwangalia nasema, lakini wewe jamaa basi tu. Na baadaye nilivyoanza kazi ya ualimu, nikaanza shule ya msingi, yeye akawa mwalimu mkuu wangu. Alikuwa hataki mchezo. Na nataka niwaombe walimu tuheshimiane. Maisha haya huwezi kujua mtakutana wapi. Na nataka niwaombe walimu wa Bukombe na walimu wa Tanzania, msijione duni. Kila kitu kinawezekana. Mungu amemwandikia kila mtu ramani yake, utapita kwenye ramani hiyo hiyo. Usikubali mtu mmoja akuone duni wala akudhalilishe. Wewe tambua kuwa wewe ni mwalimu, unastahili heshima, unastahili kuthaminiwa. Na kwa sisi tunaowasimamia walimu, Wizara ya Elimu na TAMISEMI, lakini na halmashauri zote nchini, nataka nitoe wito. Hii tabia ya mwalimu mmoja amekosea, mnaanza kutaja walimu wote. Kwanza tunawavunja moyo walimu walio wema, lakini tunapeleka picha mbaya ya taaluma ya ualimu kwa watoto wetu. Kama kuna mwalimu mbaya asemwe kwa ubaya wake, lakini ualimu na walimu wenyewe uachwe. Hii ni taaluma takatifu. Taaluma hii ilijulikana toka mwanzo, toka wakati wa Yesu mpaka wakati wa Mtume Muhammad, njoo wakati wa Plato, Aristotle na wote kina Mahatma Gandhi mpaka Mwalimu Nyerere. Hawa wote walijulikana kwa sababu walifanya kazi ya ualimu. Ni kazi ya uumbaji, kazi inayompa uhai wa maisha na kumwelekeza mtu namna bora ya kuishi duniani. Ni kazi inayotengeneza taifa lililo bora zaidi, inatengeneza jamii inayojiheshimu, lakini muhimu zaidi ni taifa, ni taaluma inayojenga taaluma nyingine. Tutaendelea kuwaheshimu na kuwaenzi walimu wetu, tutawaombea kwa Mungu. Watoto wetu wakija kwenu wapokeeni, wavumilieni, wafundisheni. Kuna wengine wanaelewa polepole, wavumilieni. Kuna wanaoelewa haraka, wavumilieni. Kuna ambao hawataelewa leo, wataelewa kesho, wapeni muda, kwa sababu hata sisi tunatofautiana kuelewa kwetu. Kuna wengine wako hapa wamekaa wamefundishwa na mwalimu, hawajawahi kuelewa kwa nini walifundishwa kipeuo cha pili, mpaka leo hawajaelewa. Kuna watu hawajawahi kujua. Kuna watu hawajajua mpaka leo kwa nini walifundishwa simultaneous equation, kutafuta thamani ya x na y, Kumbe maana yake ni kwamba unapo solve problem kwenye maisha, una problem mbili, anza na moja ndo uende nyingine. Ni principle ya maisha, iko kwenye elimu. Na hawa ndo wanaotufundisha. Ndugu zangu walimu, tunaposherekea siku hii ya mwalimu, naomba niwashukuru tena kamati ya maandalizi wote walioandaa shughuli hii. Naomba niwashukuru kwa moyo wa dhati Jembe crew yote ambao wamekuwa pamoja nasi hapa kutusaidia. Lakini niwashukuru sana timu ya wasanii, kwa kweli mmenishangaza. Steve Nyerere alinipigia nadhani jana, akaniambia tunakuja Bukombe. Nikadhani ananitania, maana huyu bana maneno mengi. Nikajua huyu naye ananipiga juu jare tu haji. Nimeshangaa namuona. Lakini mmekuja wengi, wasanii wengi. Kwa kweli nawashukuru sana kwa niaba ya walimu na kwa niaba ya Bukombe. Naomba mtukubalie leo tukeshe pamoja, tusherekee pamoja, tumuheshimu mwalimu wa Tanzania kupitia usiku wa leo.
Asante mwalimu. Pokea maua yako, maua yako, maua yako.